Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakubariki, tunakushukuru. Sante kwa ajili ya sana wakati huu tena ambao Mungu umetupa neema. Siku ya tatu leo katika maombi ya kufunga na kuomba ili kutafuta uso wako, ili kutafuta kuzijua siri za ufalme, ili kutafuta kukufahamu wewe. Baba, ninakubariki. Karibu kila mwenye kiu Mungu ukamjazi. Kila mwenye njaa Bwana ukamshibishe. Washibishe watu wako ufahamu wako kufahamu wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Naomba tuketi. Tunamshukuru Mungu, siku ya tatu tumetia nia kutafuta kumjua Mungu. Jana sikuwa na ninyi. Mama mchungaji alipata msiba, tulipata msiba wa kuondokewa na dada yake kule Mwanza kama saa 2:40. Sasa nikawa nakimbizana kukusanya familia ambao wangesafiri kutoka hapa kwenda Mwanza, na jana kutokana na taharuki ya tarehe 7 wengi magari hayakuwepo. Kwa hiyo kupata usafiri ilitusumbua kidogo, lakini Mungu akatusaidia mpaka saa 12 wakapata usafiri na wamefika saa 5 Mwanza, mpaka sasa hivi wako kwenye mazishi. Kwa tunamshukuru Mungu ambaye wale mliopewa taarifa na kuwaombea. Bwana asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa wale mliokuja kuomba, na nilitamani jana na leo nizungumze jambo moja nimalizie kuhusu kuomba roho ya ufunuo katika kumjua Mungu. Lakini bado Mungu ni mwema, yako mambo ambayo leo nitazungumza kwa ufupi. Andiko letu la msingi liko katika Waefeso sura ile ya kwanza. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, na tulianza na ule mstari wa 16. Tulianza na ule mstari wa 16. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Kuomba roho ya ufahamu na ufunuo katika kumjua Mungu. Kuomba roho ya ufunuo na ufahamu, hekima, ufunuo katika kumjua Mungu. Itasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani, na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hicho ndicho kwa siku tatu hizi tunaomba, na leo ni siku ya mwisho kwenye ombi hili. Leo ni siku ya mwisho kwenye ombi hili, tunakwenda maombi mengine. Nilisema wale mlioorodhesha hapa mambo ambayo yamo ndani ya roho ya kufahamu, ambayo yamo ndani ya roho ya ufahamu. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa ya kumcha Bwana. Haleluya. Naomba tena ni usome huu mstari. Roho wa Mungu ndiye anayetupa ufahamu, na haji tu mpaka uwe na kiu na uombe, ulie, uhitaji, uwe na njaa ya kupewa roho ya ufahamu. Ngoja nisome tena. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Huyu anayetajwa chipukizi ni Yesu Kristo, na tawi litakalotoka katika mizizi yake. Tawi litakalotoka katika mizizi yake ni Yesu, ni kanisa. Tawi linalotoka kwenye mizizi yake ni kanisa. Litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Ndio maana nikawaambia tuombe. Paulo anawaombea Waefeso, lakini mimi nasema kila mtu anapaswa kumomba Mungu roho ya ufunuo. Nikawaonyesha katika kitabu cha Luka sura ya 24. Nikawaonyesha kwamba bila ufunuo kutoka kwa Mungu, hata Yesu angetokea mbele yako hivi akawa anazungumza na unamuona, huwezi ukamfahamu. Narudia tena, bila ufunuo kutoka kwa Mungu, hata Yesu angetokea mbele yako hivi akawa anasema unamsikia na macho unamuona, bila kufunuliwa na Mungu hauwezi ukamfahamu. Na unaweza ukawalaumu waliomsulubisha, lakini hawakuweza kufunuliwa. Na Yesu akamshukuru Mungu akasema, na kushukuru Mungu Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha wenye hekima na wenye akili, umewafunulia hawa, umewafunulia hawa. Kumbe kumfahamu Mungu kunahitaji ufunuo kutoka kwa Mungu. Wale wanafunzi wawili waliokuwa wanaelekea njia ya Emau, kijiji cha Emau, mwendo wa masaa mawili wanatembea, wanasema wakati wanazungumza katikati yao, Kiyunani kinasema hivi, maana yake huyu ni mmoja na mwingine hapa, wanazungumza katikati, akawa kajikuta katikati yuko mwenzao anatembea nao, yuko kati yao.
Na akaanza kuzungumza habari za yale wanayozungumza. Akasema, oh, mambo gani mnazungumza? Wakasema, wewe mbona unatoka nchi gani usilijue jambo kubwa, habari za Yesu wa Nazareti aliyetenda mema, akaponya wagonjwa, akafufua wafu, akalisha watu wenye njaa, akatakasa wakoma, akawasamehe makahaba, akawatendea mambo mema, vipofu wakaona, wafu wetu walifufuliwa, akawaleta kwetu tukafurahi nao. Lakini limetokea jambo la ajabu, wazee wetu na watu wa mji wetu wakamtungia uongo, wakamzushia, wakamuua kama muhalifu. Wewe kwa nini hujui? Yesu akawauliza, kwa nini hamuelewi kwamba toka manabii, toka Torati na manabii, huyu Yesu yalimpasa ayatimize hayo, asulubiwe na watu wabaya, ili kwamba apate kuwasamehe watu wake. Anazungumza nao, bado wamefumbwa, hawaelewi. Biblia inasema wametembea mpaka jioni, giza linaingia, wanaanza kuingia kwenye kijiji cha Emau. Yeye akataka kuendelea kijiji cha mbele yake, wakamshika wakamwambia, bora tulipokuwa tunatembea mchana mchana kulikuwa na nuru, saizi ni giza, njoo ulale kwetu tunapoenda kwa ndugu zetu, ukapumzike pale, halafu utabaki peke yako hapa umetanda hofu. Wale Wayahudi waliomuua Yesu wako tayari kumzuru kila mtu ambaye anaonekana anamtetea huyo Yesu. Kwa hiyo njoo na wewe upumzike. Anasema akaingia pamoja nao, akaanza kuzungumza toka Torati na manabii, akieleza maandiko yalivyomwelezea Yesu, lakini bado hawafahamu. Mwisho akamega mkate kuwafungua ufahamu wao, ndio wanashtuka. Wanapotaka kumfahamu akatoweka ghafla, akashangaa, wakajilaumu, kwa nini alizungumza na sisi wazi wazi hatukumwelewa, hatukumfahamu, mpaka alipomega mkate akauvuvia. Alipokuwa akishukuru akaachilia nguvu ya uvuvio, wakafunguliwa fahamu. Ninasema hivi, ni lazima uwe na mzigo wa kuomba roho ya kumfahamu Mungu. Usipokuwa na mzigo wa kuomba hautamjua Mungu. Biblia inasema Sulemani akaomba roho ya kumfahamu Mungu na Mungu akajifunua kwake. Sasa niongee mambo haya ambayo niliyagusia juzi, nihame hapo. Niongee mambo machache ambayo niliyagusia juzi. Kwanza andika hivi. Andika hivi. Hakuna mtu anayeweza kumjua Mungu mpaka awe amefunuliwa. Andika hivi. Hakuna mtu anayeweza akamjua Mungu mpaka Mungu amfunulie. Nina maandiko mengi, mengine sitayasoma ili tuwe na muda wa maombi ya kutosha. Nisome maandiko mawili labda hapa. Naomba nisome Mathayo 16, nianze na mstari wa 16. Biblia inasema Mathayo 16:16. Mathayo 16:16. Biblia inasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu Havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Damu na nyama haviwezi kukufunulia haya. Hakuna ujuzi wala akili wala elimu kutoka kokote ya kukufunulia Mungu, ila Baba yangu aliye mbinguni. Uwezo wa kunifahamu mimi ndimi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo sio akili yako, ni ufunuo kutoka juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwezo wa kutambua kwamba mimi sio mwanadamu, sio mwana wa Mariamu. Oh, wanaosema Yesu ni mwana wa Yusufu na Mariamu ni wale ambao hawajafunuliwa na Mungu. Waliofunuliwa na Mungu wanasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye huyo mwanzo alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hapakufanyika chochote kilichofanyika. Hao wenye uwezo wa kutambua hivyo ni wale waliofunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Glory to God. Hallelujah. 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 Na ndio maana kupewa roho ya kumjua Mungu, unamfahamu Yesu, unamtambua Yesu kwamba sio nabii. Vitabu vilivyoandika kwamba Yesu Kristo ni nabii ni viliandikwa na watu wasiofunuliwa na ufunuo wa Mungu. Lakini haleluya, waliofunuliwa, waliopokea ufunuo kutoka kwa Baba hawamtambui Yesu kama nabii. Wanamtambua yeye ndiyo mwanzo wa vyote, na yeye ndiyo asili ya kila kitu, na yeye ndiyo yajaye, na yeye ndiye mwenye mamlaka yote. Waliofunuliwa na Baba. Heri wewe Simoni Bar-yona, maana damu na nyama visingeweza kukufunulia hili, ila Baba yangu. Wewe unataka kusema hivi, hakuna mtu atakayemfahamu Mungu mpaka ameshukiwa na nguvu ya ufunuo wa Mungu. Hata wangesoma kwenye dini zote duniani, wangesoma filosofia, wangesoma theolojia, wangesoma elimu yoyote ya dini, bila ufunuo kutoka kwa Baba watabaki na dini na digrii za kupewa na wanadamu bila ujuzi wa kweli wa kumjua Mungu alivyo na utendaji wake. Na ndio maana mtu anaweza akaitwa profesa wa elimu ya dini, lakini anatenda dhambi, hana ufunuo wa kweli ndani yake wa kumtambua ya kwamba Mungu ni mtakatifu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba alikuja kwetu tukauona utukufu wake, na utukufu wake kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, waliofunuliwa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, mwombe Mungu alidhie kuondoa mawazo, akili, mazoea, mapokeo yako juu ya Mungu, akupe ufunuo ambao Mungu utamwona. Wanafunzi watatu wa Yesu, wanafunzi watatu wa Yesu ambao Yesu aliwapa hadhi ya kuwa watu wa daraja la kwanza katika wale 12. Aliwapa madaraja, wakapewa daraja la kwanza katika wale 12. Akawachagua watatu, akaenda nao katika mlima wa Mizeituni.
Baada ya kuangalia akaona kwamba bado hawamwelewi, akaenda kule, akaita nguvu ya ufunuo. Ghafla wakamuona alivyo katika utukufu wake, wakaanza kubabaika, wakasema tusitoke hapa mlima wa Mizeituni, baada ya kupata ufunuo. Haleluya, haleluya. Nisome andiko la mwisho hapo, nihame tena. Naomba nisome tena kitabu kingine. Mambo mengi kweli nilitamani kuyazungumza jana sikuwepo, lakini Mungu atupe neema nizungumze machache ya leo ya kusaidie kumwomba Mungu akupe roho ya ufunuo. Usimtafute Mungu kwa akili zako. Baba yangu mzazi alipookoka, baba yangu alikuwa ni mtu wa kutumia akili sana. Na mara zote anapokaa popote alikuonekana yeye yuko ana uwezo mkubwa katika kufikiri na kuamua na kutafsiri vitu. Alipookoka akatumia nguvu ya akili sana hata katika kumjua Mungu. Siku moja nikagundua kwamba anakosea kwa sababu akili zake haziwezi kumtafsiri Mungu alivyo, lakini inahitaji ufunuo ili Mungu amjue alivyo. Kwa hiyo hata wokovu akawa anauboresha kwa akili zake, hata maombi akana modify kwa akili zake, kila kitu, hata maneno ya Mungu akawa anafanya modification ili ayafanye anavyofikiria kwa akili zake. Nikasimama nikamwambia, Baba, hapana, ruhusu Roho wa Bwana kufunulie umjue Mungu, lijue hili neno la Mungu. Neno la Mungu halijulikani kwa akili za kibinadamu, linahitaji ufunuo kutoka kwa Baba akusaidie. Si wenye hekima, si wenye akili wanaoweza kumjua Mungu, bali ni wale waliofunuliwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Wanaokwenda kwa Baba wakaweka chini akili zao, wakajiita wajinga na wapumbavu. Wanaokwenda mbele za Mungu wakaweka chini elimu zao na uzoefu wao na umaridadi wao, wakawa kama wasio na kitu. Bwana huwafunulia. Naomba tuombe kwa kumaanisha, tumlilie Mungu atusaidie. Mungu hachunguziki. Niliwasomea katika zile sifa za Mungu, nilipokuwa nawafundisha sifa za Mungu, nikasema Mungu hachunguziki. Hakuna mwenye ufahamu, hakuna mwenye akili awezaye kumjua. Lakini ukija ufunuo kwa nguvu ya Roho wa Bwana, hata wasio na akili, hata wasio na elimu hawatapotea katika njia ile, watatenda kwa busara, kwa sababu ufahamu kutoka kwa Bwana utakuja ndani yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba Mungu anipe roho ya hekima na ufahamu katika kumjua Mungu. Ndio maombi yangu, ndio shauku yangu, ndio machozi yangu, ndio kilio changu. Oh, na Yesu akasema, Paulo akasema hakuna mtu mwenye sababu ya kujisifu kwa lolote. Asijisifu mtu kwa sababu alikuwa kiwete akatembea. Asijisifu mtu kwa sababu alikuwa kipofu halafu akaona. Asijisifu mtu kwa sababu alikuwa na ukimwi akapona. Bali mwenye kujisifu na ajisifu kwa sababu anamjua Bwana. Ajisifu kwa sababu anamfahamu Mungu. Ajisifu kwa sababu amepokea uelewa sahihi juu ya Mungu. Huyo ndiye anaweza akajisifu. Nisome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 10. Sura ya 2 na mstari wa 10, Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Omba roho ya Mungu inayomjua Mungu ikusaidie.
Muda wa umenishia. Andika mambo ya haya nikatishe. Andika hivi. Andika mambo matatu ya muhimu ili kuomba roho ya adili na roho ya kumjua Mungu. Mambo matatu muhimu kufahamu ili kuomba roho ya adili, roho ya ufahamu katika kumjua Mungu. Mambo matatu. Jambo la kwanza, kujua na kutenda ni mambo ya lazima kwenda pamoja. Kitaalamu tunaita principle of revelation of God. Kanuni ya ufunuo wa Mungu. Kujua na kutenda ni lazima kuwe pamoja, kusitenganishwe. Kujua na kutenda ni mambo yasiyotenganishwa. Ukiyaweka pamoja ndio utapokea ufahamu sahihi kuhusu Mungu. Sijui kama kuna nani amekusudiwa leo. Nasikia msukumo mkubwa ndani ya ndani. Nasikia kabisa kama Yesu anataka kujifunua kwa mtu. Nasikia kabisa kuna mtu anataka pewe ufahamu ili Bwana ajulikane na yeye. Jambo la kwanza, kujua na kutenda lazima viende pamoja. Ukipokea kujua bila utendaji hakitatokea ufunuo. Lazima ukipokea kufahamu uendane na kutenda ulichofahamu, ndio ufunuo unatokea. Wale ambao unaofundisha vyuo vya Biblia unawaambia hivi, mtu akijua sana bila kutenda anageuka Farisayo. Anageuka Farisayo. Linajua, linaongea, halitendi. Lakini ufunuo wa Mungu ili utokee ndani ya mtu, anachokifahamu kuhusu Mungu hicho akifanye, Mungu anajifunua kwake. Kwa mfano, nitoe mfano. Mtu yeyote, Bahati njoo hapa. Nilipofundisha maombi huyu, yani zile principles za maombi nilipofundisha akazibeba, akaanza kutembea nazo. Nilipofundisha uaminifu wa malimbuko na zaka, huyu akaanza kutembea nazo. Huyu ukimuuliza Mungu anavyotenda kwenye maeneo hayo, yani Mungu amejifunua kwake kuliko nilivyomfundisha, zaidi ya nilivyomfundisha. Siku moja ananipigia simu, baba, mimi uko wapi? Naomba nikuone, nikuone, nikuone. Anafida sema nimeleta zaka. Nimemuona Mungu kwa viwango nisivyoweza kumuona. Nilizania naharibikiwa, kumbe Mungu ananitendea. Ukijua kipengele kidogo kuhusu Mungu, kitende, utamuona Mungu anavyojifunua. Nasisitiza kujua na kutenda viende pamoja. Akaanza kwenye maombi mara kadhaa huyu, hata sasa hivi naweza nikakufungulia simu zangu nikakuonyesha message anazonitumia. Mungu anaweza kusema naye ibada ya kesho na yatakayotendeka na watakaoponywa. Nilipofundisha kipindi nafundisha utendaji wa Roho Mtakatifu na karama, alipojua akaanza kutendea kazi, Mungu akajifunua kwake. Nenda kakae. Amekuwa sio jambo ambalo anahitaji kufunuliwa. Alipojua, naomba nisome maandiko haya. Yohana 7:17.
Ufunuo wa Mungu, mtu aliyemjua Mungu ni yule aliyefahamu jambo dogo la kwanza kuhusu Mungu, akaingia kulitendea kazi kwa kadiri alivyolifahamu. Ufahamu mdogo alioanza nao, Mungu akajifunua kwa kiwango kikubwa kwake. Soma hapo.
Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
Neno hili Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya kufahamu maandiko. Maandiko hayafunuliwi kwa mtu ambaye hana moyo wa uadilifu, wa utii, wa kuyatenda kazi. Hata akiyasoma usiku na mchana, hata pale linapozungumza uponyaji na yeye anatafuta uponyaji, hatafunuliwa juu ya uponyaji mpaka kama ana nia ya kutendea. Kujua na kutenda lazima viende pamoja. Mathayo 13:10 hadi 15. Mathayo 13:10 hadi 15.
Wakaja wanafunzi wake wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Hebu ngoja tusubiri hapo kidogo. Tutafakari, acha kusoma sasa, tusikilize. Tutafakari. Hebu soma tena. Wewe usisome, sikilize. Sikiliza tu anachosoma kule. Wewe usisome. Ehe.
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Wamemwendea Yesu baada ya kutoka kwenye mkutano wa Injili, alivyokuwa anahubiri akawa anawafumba. Alipokuja kwa wanafunzi akaongea waziwazi, wakamwendea akamwambia, sasa kwa nini hukuyaweka wazi kama ulivyotuwekea sisi? Leo wote wale wangekuamini, wote wangeokoka leo. Ehe, endelea.
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa.
Kiyunani ameandika Elaheshmal. Elaheshmal maana yake ninyi mmefunuliwa na Mungu kwa neema, mmepewa ufunuo wa kuzijua. Haleluya! Ninyi mmepewa kibali, mmeondolewa pazia la kuwazuia kuelewa. Ninyi mmeondolewa giza la kuzuia kufahamu. Ninyi mmeletewa nuru ili muelewe. Endelea. Lakini hawa wamefichwa. Oh. Ehe.
Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa,
Yeyote mwenye kitu alichowahi kukijua akakitenda. Mimi nasoma Biblia ya Kiebrania na ya Kiyunani zilizoandika kwa mara ya kwanza kabla hizi ya kutafsiri kukuja kwenye Kilatini na kwenye Kiingereza na kuletwa Kiswahili. Ehe.
Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele.
Ehe. Oh, haleluya. Haleluya. Aliyepata kaufahamu kadogo kuhusu Mungu akakatenda, ataongezewa namna ya Mungu kujifunua kwake. Mungu ataongeza ufahamu kwake. Ehe.
Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Aliyepewa mtaji wa ufahamu hakutendea kazi, ataongezewa ujinga asifahamu kabisa. Ehe.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Wasije wakaongoka nikawaponya. Kwa sababu walikuwa na mtaji wa ufahamu. Kuna mambo waliwahi Mungu kuwajulisha hawakuyatenda. Hakuna sababu ya kuwaongezea ufunuo mwingine.
Namba 2, andika, Mungu hupunguza uelewa kwa wale wasiotii yale waliopata kuyaelewa. Mungu hupunguza uelewa kwa wale wasiotii yale waliopata kuyaelewa hawakuyatenda. Mungu huondoa uelewa na ufahamu. Warumi 1:18 hadi 19. Mungu hupunguza, anakuondolea. Sasa hapa kuna maandiko mengi siwezi kuyasoma. Hebu soma kwanza hayo.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao,
Kuna mambo ya Mungu ambayo yako wazi, yamekuwa dhahiri, wakayafahamu.
kwa maana Mungu aliwadhihirishia.
Mungu aliwafunulia yakawa wazi. Osoma mstari wa 21 mpaka 22.
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Walipomjua Mungu hawakumtukuza, hawakutenda waliopaswa kutenda baada ya kujua.
bali walipotea katika uzushi wao,
Wakatumia hekima na ujanja na mbinu zozote za kuboresha ibada zao na utii wao na sadaka zao, si sawa na walichofunuliwa.
na mioyo yao yote yenye ujinga ikatiwa giza,
Mungu akawawekea giza mioyoni, wakawekea ujinga.
wakijinena kuwa wenye hekima.
Kwa sababu waliona ni wana akili. Mungu wapendwa, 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 mimi naomba mlilie Mungu akupe roho ya kumfahamu Mungu. Unapofahamu jambo dogo, kusudia kulitenda ili Mungu ajifunue. Unapolifahamu usilolitenda Mungu, sasa unakuwa ukipewa ujinga, unakuwa unaona unaenda mbinguni na unakuwa unajiona na mimi ni mwana wa Mungu. Mungu akufunulii kama umekataliwa, kwa sababu kuna mambo alikufunulia. Kwa nini pale Yesu anasema sitaki? Anasema manabii waliwaambia kwa habari ya Kristo kwamba atazaliwa, lakini sasa wamekataa kumpokea. Sasa ndio nazidi kuwafunika kabisa wasije wakajua. Soma mstari wa 24 hadi 25. 24 hadi 25 sura hiyo ya kwanza.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kuiabudu.
Mungu akaamua waanze awapofushe mpaka waamini hata sanamu waziabudu. Naomba turuke hapo twende tatu. Jambo la tatu, Mungu huongeza uelewa na ufahamu kwa wale wanaofahamu kidogo lakini wakatendea kazi. Mungu huongeza uelewa na ufahamu kwa wale wanaofahamu kidogo lakini wakatendea kazi kwa uaminifu. Kwa hiyo tunapoomba Mungu ajifunue kwako, usitegemee Mungu atajifunua kama kuna kweli ulizowahi kuzifahamu huku huzitendi. Utabaki wewe kila siku huelewagi mambo ya Mungu. Watu tunaona Mungu live, tunaona matendo ya Mungu live, tunaona ahadi za Mungu live, tunaona mbingu zinafunguka live, tunasikia sauti ya Mungu inasema nasi live, tunaona malaika live. Oh, tunaona miujiza, tunaziona baraka, tunauona wokovu, tunauona uponyaji. Wewe unafikiri ni misamiati, lakini kwa sababu kuna kweli hukuzitenda. Sasa kabla ya kuomba Mungu nifunulie, mwambie Mungu nisamehe kwa kweli nilizozifahamu sikuzitenda, na ninaanza kuzitenda hizo ambazo tayari nazifahamu. Naomba niangalie Mathayo Sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mathayo. Yaani niwasaidie wana wa Mungu. Hizi siku hizi mmepata neema kumwomba Mungu roho ya ufahamu. Kuna kipengele sijakiongea kwa sababu siku zimeisha, sina namna, siku zimeisha, napatwa nianze mambo mengine ambayo niliyatangaza tutayaanza kesho. Hebu nisome, ngoja nisome mwenyewe. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, na sisi tumekuja kumsujudia. Naomba nisimame kwanza, nitaendelea baadaye. Usisome, nisikilize. Nisome, nisikilize, wewe usisome. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Ngoja nikwambie, mtu anayeuliza Yesu yuko wapi, anafahamu Yesu alipo? Sina wauliza. Huyu mtu anauliza hivi, Yesu yuko wapi? Anafahamu aliko. Lakini kuna kweli ndogo imewaonyesha nyota isiyo ya kawaida. Kuna kaishara kadogo kameonekana kanaashiria kuna mtu amezaliwa sio wa kawaida. Kale kaishara kadogo wameingiza nia ya kukatendea kazi. Wanasema hivi, sisi tunatafuta kumuona wazi wazi, na lengo letu moyoni mwetu tunataka kumsujudia. Haleluya. Sisi tunataka kumsujudia. Kale kaishara kadogo ka nyota kametupa nia. Haleluya. Kile kweli ndogo imeumba nia gani ndani yako? Kweli ndogo kuhusu Mwokozi imeumba nia gani ndani yako? Kaufunuo kale kadogo kuhusu Yesu kameumba nia gani ndani yako? Wanasema sisi tumekuja kumsujudia kama mfalme. Tumempasisha ndiye mfalme. Tumemkubali awe mtawala. Tumemkubali tumwabudu. Tumemkubali tumtumikie. Tumekubali tumtolee sadaka. Tumekubali yeye, tumemweka awe wa kwanza. Wa ile ishara ndogo ka ufunuo kadogo kalikojitokeza. Okay. Mstari ule wa 3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Ona, mwingine anasikia kuna nyota inamtangaza Yesu, amefadhaika. Wana wa Mungu, amefadhaika. Kwa nini? Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Kumekuwa na watu makundi mawili, wote huyu na yeye chanzo kidogo kwamba Yesu amezaliwa, yeye amekipata kwa mamajusi. Mamajusi wamekipata kwenye nyota. Wote wanamtafuta Yesu. Na yeye akakusanya makuhani, anawaambia nisaidieni kujua Yesu aliko kwa mujibu wa manabii walivyotabiri. Mamajusi nao wanasema sisi hatuna taarifa za manabii. Kuna nyota inafanya maajabu ambayo inamtangaza Mungu wa muumba wa sayari yuko duniani leo. Sisi tunataka tumwabudu. Yeye anataka muue. Sijui kama unanielewa. Kweli ndogo ya mamajusi ikawaongoza mpaka Yesu alipo. Nia ya kutenda, nia ya kutii. Biblia inasema hivi, nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii, Huyu Herode huyo wanamsaidia. Lakini wale mamajusi, mstari wa 9 anasema, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama ile nyota ikawaongoza. Ile nyota walioona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu mahali alipokuwapo mtoto. Herode ile nyota hakuiona, ufunuo. Ule ufunuo wa kumpeleka kwa Yesu kwa Herode ukafichwa. Wale wanamtafuta Yesu kwa nia njema ya kutenda ukweli mdogo waliofahamu ukaongezeka kwao. Ile nyota ingawa kumepambazuka ikang'aa zaidi, ikawa inafanya mwa mwa mwa, wanasema hey, nyota hilo. Wikaanza kutembea, wanaondoka. Ilipofika pale Yesu amezaliwa, ikateremka. Haleluya, haleluya, haleluya. Inafahamu hawa wamefahamu ukweli na wako tayari kuutenda. Ikaenda ikashuka pale Yesu alipozaliwa. Wakati inatendeka hilo, Herode yuko nao, wanamsikiliza. Anasema huyu yuko wapi aliyezaliwa? Na amefadhaika. Wakaona nia yake ovu, wakashangaa, mbona anatetemeka? Mbona anakasirika? Wale wenye nia ya kweli kwamba ufunuo mdogo, sikiliza, nasema hivi, ufunuo mdogo wa kweli ya Mungu unaweza ukasababisha ukiwa mtii kuutendea kazi, ile nyota ikang'aa. Ilipowafikisha, Biblia inasema hivi, mstari wa 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu na dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Wale waliopokea kaufunuo kadogo wakakatendea kazi, ufunuo ukaongezeka, ukawapeleka Yesu alipo. Walipofika wakamwona Yesu, wakatoa uvumba, manemane, dhahabu, fedha, wakaabudu, wakamsujudia. Mungu akawaambia, msirudi kwa Herode, sitaki ajue aliko mtoto, kwa sababu kweli ya kwanza aliposikia kutoka kwenu kwamba amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu, mfalme wa Wayahudi atakayewaokoa Israeli, amekasirika, ameumia, hana utendaji wa kusudi la Mungu, akaondolewa ufunuo. Kwa hiyo Herode akafichwa, Yesu asimuone. Wenye waliopokea kaufunuo kadogo, Yesu akajifunua kwao, wakamuona Yesu. Nataka kusema hivi, Mungu ataonekana kwako kweli ya kwanza utakapoikubali, wakamuona Yesu. Hata utakuwa Herode hakumuona Yesu, hakumuona Yesu Herode mpaka kafa, hajamuona Yesu. Kweli ya mamajusi ilipaswa aitendee kazi, amsujudie. Haleluya, haleluya, haleluya. Muda wangu umeniishia, andika mambo haya nifungie hapa. Andika hivi. Haleluya. Mungu anajifunua kwa watu wenye kiu, wenye kilio, wanataka kumwona Mungu, wanaouliza ziko wapi shuhuda zako? Maana nimesikia habari zako, na leo hii na mimi nataka kukuona kwa macho. Uko wapi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo? Baba zetu walituambia matendo yako, ulivyowatoa Israeli. Natamani na mimi kukujua, nipe kukufahamu, nipe kutenda kweli ndogo. Oh. Wana wa Mungu, ngoja niwaambie ukweli. Ukiinua macho kuangalia kule juu, ukayaona mawingu yaliko, taswira ya moyoni na mawazo yako anakuambia Mungu yuko kule juu kwenye mawingu, kukiyapita mawingu. Mungu hayuko huko. Mungu yuko pale ulipo wewe. Ila anataka nia Ya utendaji ajidhihirishe kwako. Wewe unamtazama Mungu yuko kule juu mbinguni. Mungu yuko hapo ulipo wewe. Na si yeye aliyejificha. Ila wewe umemficha Mungu. Wewe ndio umemficha Mungu asionekane kwako. Andika mambo haya. Mungu anataka umjue. A, utakatifu wake, usafi wake. Utakatifu wake, usafi wake. Haya siyasomei hata maandiko, nayaandika tu kwa sababu nalifunga somo. B, makusudi ya moyo wa Mungu juu ya viumbe vyake. Hajawahi kuwawazia mabaya. Moyo wa Mungu unapiga mapigo ya kuwatendea mema, ya upendo tu. Yale unayoyaomba kwa Mungu unaona labda hata Mungu ni ngumu kuyatenda. Yale ni madogo mno, Mungu anayotaka kukutendea ni makuu zaidi. Ndio maana katika kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema yeye hututendea mambo makubwa kuliko tuombayo na kuliko tuwazayo. Yaliyoko kwenye moyo wa Mungu ni mema kuliko unayojiwazia wewe, ni makubwa kuliko unayojiombea. Tamani tu mjue, ujue lengo la moyo wa Mungu juu yako. Moyo wa Mungu unakuwazia vizuri kuliko unavyojiwazia wewe. Oh, kuliko unavyowawazia watoto wako, kuliko unavyowaza kutamani upokee mema chini ya jua. Yajue, omba kumjua Mungu, ujue moyo wa Mungu juu ya makusudi yake, juu ya viumbe vyake. Tatu au si, kumwomba Mungu akufunulie yale yaliyoandikwa katika ile Efeso 1 kuanzia 16 mpaka 22 kuhusu alivyotenda katika Kristo kwa ajili yako. D, omba Mungu akujulishe nguvu. Haleluya. Nguvu, nguvu, nguvu za Mungu, uweza wa Mungu katika mambo yote. Akufunulie ujue, umjue Mungu katika nguvu zake, katika uweza wake usiopimika, ulio juu ya mamlaka na usultani. Akufunulie. Hebu naomba tusimame tuingie kwenye maombi. Naomba simama. Oh, Roho wa Mungu anisaidie. Kama mimi nimeongea machache na lugha yangu haieleweki, naomba Roho Mtakatifu akufunulie akili uyajue haya, afungue moyo wako ili umlilie Mungu, utafute kumjua Mungu. Natamani umjue Mungu, natamani umwelewe Mungu, natamani umfahamu Mungu. Nataka nimjue Yesu, nalizidi kumfahamu, nijue pendo lake, oh, wokovu wake zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake. Oh, Rita Saira Mogrina Moshaka. Natamani mwambie Bwana nikujue. Natamani mwambie Mungu natamani nikujue. Natamani umlilie Bwana, nipe moyo wa ufahamu kama alivyoulilia nani Sulemani. Lia kwa Bwana, uwe na shauku ya kujua Mungu, ya kujua makusudi yake, ya kujua nguvu zake. Akupe roho ya ufunuo katika kumjua yeye, akupe roho. Naomba hebu kila mmoja twende mbele za Bwana. Naomba kila mtu inenda mbele za Mungu, mlilie Mungu apate kukupa ufunuo, akupe roho ya hekima.
Na ufahamu katika kumjua yeye, akupe roho ya hekima na ufahamu katika kukujua wewe yeye, katika kumjua yeye. Hebu kila mmoja nenda mlilie Bwana katika maombi haya. Bwana anataka kujitambulisha, kujifunua. Omba roho ya ufahamu, omba roho ya kumjua Mungu. Itasambu kakabesha melauriatasamarelesha remelabore kankoria naselebosha. Baba, hatuwezi kukujua bila kutufunulia. Hatuwezi kukufahamu bila kutufunulia. Hatuwezi Mungu, akili zetu haziwezi. Hata Petro sio akili yake, sio ufahamu wake, sio elimu yake, sio maarifa yake, bali Mungu ni ufunuo kutoka kwako. Na ndiyo maana tuko mbele zako leo, tunatafuta roho ya ufunuo na hekima katika kukujua wewe. Tunatafuta Mungu neema kutoka kwako. Tusiwe kati ya wale waliofichwa, tusiwe kati ya wale waliofichwa, bali kati ya waliofunuliwa, ili Baba tukuabudu kwa usahihi, ili tukuche kwa usahihi. Ile kweli ya kwanza ndogo tuliyoipokea kama wale mamajusi ije kwetu Bwana, itusaidie kutufunulia utukufu mkubwa, kutufunulia kweli kubwa. Renemorita salabo sheke. Baba, naomba neema yako juu yetu ili tukujue, kwa watoto wetu ili wakujue. Baba, tunaomba neema, roho ya ufahamu, roho ya hekima katika kukujua wewe. Lilamo shiteneligarebegoriata rabosekene shitamosagoria labo ragorete simelelaborire greta grekabo renelishi kaibaseko lelabeshaka nalementasaika lemamarababarabarabaraba. Baba, roho ya ufahamu, roho ya akili katika kukujua wewe, roho ya hekima katika kukucha wewe, roho ya akili katika kukujua wewe, roho ya hekima katika kukucha wewe, roho ya akili katika kukucha wewe. Remelelabo selelebo shinalilariamore mashita rebabokorera sikeneta. Tunatamani kukujua wewe Bwana, tunatamani kukufahamu wewe Yesu. Kila mmoja analia, ana kiu, umjaze ufunuo, umjaze ufahamu. Ololobo shokore kana seta nelememerelaba Nilababo kore sekone tete sidabashaka lelebele jagoriantane melelabo sokoriata elebe shikone lelabo sotarialaba rebo gorianda telesalelabashi rekare meberianda rababa lelabo sej lelabo shita nenebe sejane labaika rebashata zekae namo itesi. Baba, Baba yangu na Mungu wangu, fungua moyo wangu, fungua akili yangu, fungua roho yangu, fungua nafsi yangu, fungua akili yangu, fungua ufahamu wangu, fungua Bwana, nipe moyo wa kupondeka, nipe moyo wa kunyenyekea, nipe moyo wa kukiu, ili unifunulie siri zako, unifunulie hazina za mbinguni, unifunulie hazina za uzima wa milele, unifunulie nguvu na baraka zako, unifunulie nguvu na utukufu wa jina lako, unifunulie ritelishe kemililabosha redelimere koritakarelesi redelimere goriatarabashaka katika jina la Yesu Kristo. Litanamelibe kotosikinishilibedele ninimikorita kilibashikadebabasai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naomba utufunulie, naomba utufunulie, naomba utufunulie, naomba utufunulie. Mfunulie mwanamke huyu, mfunulie mwanaume huyu, mfunulie binti huyu, mfunulie kijana huyu, ili Bwana kujue, ili ayafahamu matendo yako, ili afahamu siri zako, ili afahamu neema yako, ili afahamu makusudi yako, ili afahamu utakatifu wako, ili afahamu uweza wako, ili afahamu malengo yako kwa watu wote wakuchao, kwa watu wote wakuabuduo, katika jina la Yesu. Hebu kila mtu mlilie Mungu sasa.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tupe roho ya ufahamu. Kuna mambo tukiyajua, tukikujua Baba, hatutakuwa kama tulivyo. Petro alipokujua katika ule mlima wa Mizeituni alibadilika toka siku hiyo. Alipojua utukufu wako, alipojua nguvu zako, alipojua ulivyo, akaacha kukufananisha na wanadamu. Tusaidie Mungu tukujue na sisi leo. Tusaidie Baba tukujue. Tusaidie Mungu tukufahamu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunaomba tukufahamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Msaidie kila mmoja Bwana kufahamu. Msaidie mwanamke na mwanaume kufahamu katika jina la Yesu. Utukufu wako hatuujui, uaminifu wako hatuujui. Tusaidie sasa tuujue. Baraka zako hatuzijui, tusaidie sasa tuzijue. Tunayo mambo ambayo tunayafanya leo, lakini si kwa kadiri ambavyo ulivyo. Tungekujua tungeyafanya kwa kadiri ambavyo ulivyo, tungeyafahamu tungeyafanya kwa kadiri ambavyo ulivyo. Tusaidie Baba katika jina la Yesu Kristo. Tutokorelebe shika kebele na masai lela mamore lela sikata na maria la mena la baba retakalele sikone lebe goria la lebe la la sikata remalibe gore tatakare la bashiko lebe sike renalime mare la baba sheta kare la basaika. Roho Bwana yatendee kazi maisha yetu, jifunue, jidhihirishe, tupe roho ya kukujua, tupe roho ya ufahamu, tupe roho ya adili, tupe roho ya kutendea kazi. Remoya zakeka angaleme nataposake shike ritakaseme oyanda reme gore la nana shika renda memoria la basakota lila babasai renda lememe gore tekasena lila beshikoria la saka ritakamana le bashikota le abasikota dai renda gore na meme lebo sekota lebe gore lebesha elebe soko korra baba la la bosh rikakamare le menere le beseta nele gore le basha rikakakara bebesi rela baba le la boria liko koria nani masaka retakapasai koria lebesa renamaria na renemele la babare la kapana kaita renogoria sikamene la besheke retoria limoika renalemosha renahatao rikaito korisikara renanemere la baba la boshe retalebobo sentane na mari la baba katika jina la Yesu. Roho wa Mungu, majira ya kujifunua kwetu yamewadia, majira ya kumdhihirisha Kristo yamewadia, majira ya roho ya ufahamu, roho ya hekima, roho ya ufunuo katika kumjua Mungu yamefika sasa. Nitapoposa Mungu, ni majira haya ambayo Yesu unakwenda kuwadhihiri kwa watu wako wote, ambayo Baba unakwenda kuwadhihiri kwa kila mmoja, ambayo Baba unakwenda kuwadhihiri. Litataposekete litamolibe goriete karia babasa elaboshinkare labote retakasile begoria leberishe lelamorianaridi labasa. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakuita Baba kanisa la kijiji, tunakuita na wale wanaotufuatilia popote walipo Baba, tunawaleta kwako. Wape roho ya kukujua wewe, wape roho ya kukufahamu wewe, wape roho ya kukujua wewe, wape roho ya kukutambua wewe, wape roho ya kukucha wewe. Litasakaika inamoshe litanenemorine goreda karalabo satanenebeta letanalebe gorelelabesekone ishaka elalesheni mukonta itakemene siko italababashi igoriandatarilabawarelashe ikameneleta indatakaposake itakomolosekenae itakoribisikoriyalebashaka itanalemelelaborialae itakosaishemelilendayana etaboriantenekaliboko tekasikeshe itakamerelaba itanelemeshike itatosababarela itanamotakariako itakepekoshirirela itanabesetaliborelalaba itakoririsikeshe katika jina la Yesu Kristo.